Lengo la kwanza ni kuwakusanya Vijana kwenye eneo moja ili kujishughulisha na shughuli za kimichezo, ambapo tunafahamu na najua unafahamu kwamba michezo sasa hivi sio tu ni Furaha, michezo pia ni Ajira. Lakini lengo la pili ni kuhakikisha kwamba Vijana wetu wanajishughulisha kwenye shughuli za michezo na kuepuka Matumizi ya Madawa ya kulevya. Na nafikiri unafahamu ni miongoni mwa changamoto iliyopo kwenye Jamii zetu. Lakini lengo la tatu na la Umuhimu ni kupata fursa Vijana wetu Kufahamu kazi nzuri iliyofanywa na Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika Awamu yake hii ya Sita. Kwa hiyo ilikuwa na madhumuni ya malengo kuu matatu. Mashindano haya uanzilishi wake ulitokana na Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi, ambaye pembeni yako ndio mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Wazazi ndugu Mejo. Lakini nyuma yetu naona hapa tunao wajumbe wa kamati ya utekelezaji, tunaye Dr. Nkini, lakini pia ninaye hapo mzee wangu. Hawa wote ndio waliokaa chini wakafuma mfumo kusema kwamba Vijana wetu wa Siha ni muda wao sasa wa kushiriki kwenye mashindano, ni muda wao wa kurudi kwenda viwanjani. Lakini tulianza na timu 17 na tulicheza katika kata zote. Tumeenda Kidire, tumeenda wapi, tumeenda maeneo mengi sana. Kwa hiyo watu wa huko pia wamepata fursa ya kufahamu hayo matatu niliyokueleza. Lakini ndugu mgeni rasmi, mashindano haya ni awamu ya kwanza. Tuna matarajio yatakuwa na uendelevu kadri tunavyokwenda na kuboresha pia zawadi zetu. Mshindi wa kwanza wa mashindano yetu haya ataondoka na kitita cha shilingi milioni 2 pamoja na kombe na medali. Lakini vile vile mshindi wa pili ataondoka na kitita cha shilingi milioni 1 pamoja na medali. Lakini mshindi wa tatu ataondoka na kitita cha shilingi 500,000 pamoja na medali. Na mshindi wa nne hataondoka patupu, na yeye pia ataondoka na shilingi 250,000. Changamoto medali yeye atakuwa amekosa. Ndugu mgeni rasmi, mashindano haya tumefadhiliwa na watu wengi sana walioweka mkono wao hapa, akiwepo mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya ya Siha, Dr. Timbuka amekuwa karibu na sisi muda wote na mpaka leo hii nafikiri kwa sababu alizokueleza hiyo ni jukumu la kwako wewe, bado anafahamu kuna mashindano haya yanafanyaje, yanaendelea na kuhitimishwa hapa. Lakini tunao na wengine wengi ambao wametusapoti katika mashindano haya. Tunao ndugu yetu Kweka ametusapoti kwenye mashindano haya, na lazima tuseme kwamba ametusapoti kwa kiasi kikubwa, kutusapoti kuhakikisha tunafanikisha mashindano haya. Tumekutana na changamoto mbalimbali ya wengine kutaka kuona mashindano yasiende, Vijana wasifanye, lakini tumepambana kadri ya uwezo wetu kuheshimisha jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jina tumeliheshimisha. Lakini hatutaki kukusahau wewe mwenyewe, umesapoti mashindano haya kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunakupongeza mbele ya hao na wafahamu kwamba mkurugenzi wetu tunafahamu ni mwana michezo, lakini tunasema wazi kabisa kwamba mkurugenzi pia ametusapoti kwa kiasi kikubwa kuhakikisha mashindano haya yafanikiwe. Lakini pia mashindano haya yalikuwa na bodi ya mashindano, ilikuwepo bodi ya mashindano iliyokuwa ikisimamia.